Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Lakini nataka nikwambie kwa hatua tuliofikia Simba inakwenda fainali. Kwa jinsi tulivyojipanga, tunavyojiamini na timu yetu ilivyo, mdogo mdogo, lakini tutafika.
Jeuri kubwa ya kusema hivyo mwenyekiti ni ipi?
Kwanza ni timu yetu, lakini pili washabiki tulionao. Washabiki wanatupa support kubwa, kwa hiyo inatufanya tuwe na ujeuri, na tuna mwalimu mzuri, tuna wachezaji wazuri, na hatuna shida, hatuna bakuli, tuko vizuri, benki kuko vizuri, hatuna wasiwasi.
Mmegundua nini kwenye mashindano haya ya Afrika ambacho mmejifunza mpaka sasa kuingia hatua robo finali?
Simba si wageni kwenye mashindano kama haya, lakini mpira unabadilika, mipango inabadilika, tunajifunza vitu vingi na sisi tunajifunza. Unaona tumekwenda away, tumepigwa tano, tumepigwa tano, tukakaa chini tukajiuliza kuna nini, lakini tumeona baadhi ya mambo ambayo na sisi tumejifunza, na ndio maana unaona sisi tunashinda mechi zetu kuhakikisha kwamba tunaisaidia timu yetu. Tumejifunza vitu vingi, kuna mambo mengi ambayo kama klabu inabidi kujipanga na kujiandaa kikamilifu kuhakikisha kwamba unakabiliana. Mwalimu jana alizungumza kwamba vita unaweza kuona kwenye renki ni timu ya ngapi na Simba ni timu ya ngapi, lakini tumeitoa nishai leo, mmeona.
Kauli yoyote ya mwisho kwa wanasimba na Watanzania kwa ujumla baada ya kufuzu?
Wanasimba watulie, wanasimba watulie, tabasamu linaendelea. Tutahakikisha kwamba Simba inaendelea kuleta tabasamu kwa wapenzi wetu. Tutaendelea kutawala anga hizi za mpira wa soka, mpira katika nchi hii na Afrika Mashariki kwa ujumla.
Simba na kwa nchi vile vile, kama mnafahamu kwamba kuingia kwenye robo finali maana yake ni kwamba Tanzania inapata nafasi nyingi zaidi kwenye mashindano haya ya Afrika, na kwa kweli vijana wamefanya kazi nzuri sana. Ushindi huu ni mnono sana, na Watanzania wote bila kujali kama ni mashabiki wa Simba au ni mashabiki wa timu nyingine yoyote wanapaswa kushangilia ushindi huu. Ni ushindi mzuri, ushindi ambao unaipa sifa nchi yetu.
Katika dakika 90 na dakika za nyongeza, ni kitu gani kimekufurahisha kwa upande wa AVC Vita Club na upande wa Simba?
Game lilikuwa zuri, lilikuwa game nzuri sana. Muda wote tension ilikuwa ya hali ya juu sana, lakini kama unavyoona Simba imecheza vizuri sana, licha ya kwamba tulianza kwa kufungwa, lakini tukacompose na tukaenda vizuri mpaka tukaweza kuwa tumeshinda.
Sawa sawa, haya ni maneno yake Mheshimiwa Zitto Kabwe. Bwana, unaweza kuzungumziaje ushindi wa leo wa Simba kuingia katika hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika?
Ni hatua kubwa sana tumepiga na tunashukuru kwa wachezaji kwa kujitolea jinsi walijitolea kwa moyo wote mpaka tumepata ushindi wa leo. Yaani big up sana ni wana Simba wote oye! Simba oye! Sisi Simba.
Tulikuwa amini, kanipigia simu brother zangu kutoka Pemba. Anambia mimi mpira siangalii. Nikamwambia brother angalia mpira. Tunashinda goli mbili.